Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Sana mpokee salamu za upendo na Idi Mubaraka kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa maombi yetu ya ujenzi wa msikiti wetu wa Taqwa alishatuchangia shilingi za Kitanzania milioni 50. Tuna kila sababu ya kumshukuru na kumwombea. Ndugu zangu Waislamu, tumesikia maneno mengi ambayo viongozi wetu wamesema. Mwezi huu tumeishi kwa ukaribu sana na Mwenyezi Mungu, tumemuomba sana Mwenyezi Mungu na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi hayo tuyaendeleze kwa siku zote ambazo tuko katika dunia hii. Mwenyezi Mungu ametupa dunia njema, ametuleta tufurahie dunia hii, lakini lazima tuwe na mipaka, na mipaka yetu sisi Waislamu tunaipata kwenye kitabu chetu kitukufu cha Qur'an. Lazima tuishi kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu ametuelekeza tuishi katika dunia hii. Tulipopendana katika mwezi huu, tuendelee kupendana vivyo hivyo. Tulipotembeleana katika mwezi huu, tuendelee kutembeleana hivyo hivyo. Serikali yenu ya mkoa, mimi na wadogo zangu waheshimiwa wakuu wa wilaya, siku zote tutakuwa karibu katika kuweka mazingira wezeshi, mazingira mazuri, ili muweze kumwabudu na kumcha Mwenyezi Mungu. Ninawasihi hasa wazazi, wanawake wenzangu, leo ni Idi, Idi na mambo yake. Tutakapotoka hapa twende tukawakumbatie na kuangalia watoto wetu. Tusiruhusu waende katika mazingira ambayo itakuwa ni kilio kwenye familia zetu. Tukae karibu na watoto wetu na tuwaone. Tusiwapeleke watoto wetu kwenye majanga. Leo, siku ya leo ina mambo mengi sana, lakini niwatakie Idi njema ndugu zangu wote Waislamu katika mkoa wa Singida, lakini na ndugu zetu ambao wanaendelea na mfungo wa Kwaresma, basi Mwenyezi Mungu nao aendeleze salama, muda utakapofika tusherehekee wote Pasaka. Ninawashukuru sana, ninawapenda sana na ninawatakia Idi njema. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mungu akubariki.